Leo moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula kuna jambo pamoja na ujumbe ambao ameweza kuposti na watu wanajiuliza kuna nini haswa ambacho kimemkuta Paula, kuna jambo gani ambalo limemtokea na likapelekea Paula aweze kutumia muda wake na kuposti maneno mazito kama haya. Of course tumeshazoea ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Paula kuna picha mbalimbali ambazo huwa anaziposti bila maneno yoyote, na sasa hivi ameamua kuposti haya maneno na si kawaida ya Paula. Paula sasa hivi yuko Turuki na alienda huko na mama yake, lakini mama yake alipompeleka kule basi baadaye akarudi Tanzania na kuendelea na shughuli za hapa na pale. Hivyo Uturuki amebaki peke yake pale, na tumeona marafiki zake Paula wa kule wapya kabisa. Sasa leo kuna jambo ambalo Paula ameweza kuliposti na kuliandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Watu wanajiuliza kuna nini. Kupitia ukurasa wa Instagram ameandika maneno yafuatayo. Amesema, Mungu tafadhali naomba uondoe watu wote wanaonidanganya na kufanya umbea juu yangu na wanaojifanya wananipenda mbele yangu huku hawanipendi. Haya ni maneno ya Paula, lakini kuna jambo ambalo limegundulika kupitia huu ujumbe ambao Paula ameweza kuandika. Watu wanajiuliza huu ujumbe amemwandikia nani? Ameandikia marafiki zake au amemwandikia nani? Lakini moja kwa moja asilimia kubwa wanahisi kwamba huenda amemwandikia mpenzi wake Rayvanny. Rayvanny na Paula sasa hivi ni zaidi ya wiki tatu hawapo pamoja. Paula yuko Uturuki, Rayvanny alikuwa South Africa na sasa hivi yuko Tanzania. Na kama ambavyo unajua, watu walihisi kwamba huenda Rayvanny akiachana na Paula wakiwa wanaishi mbali, kuna vitu au ujanja ambao Rayvanny anaweza kufanya, kwa sababu inasemekana kwa wanaume kuvumilia kukaa mbali na mpenzi wako au mwenza wako inakuwa ni ngumu sana. Sasa huenda Rayvanny tayari ameanza kufanya vitu ambavyo Paula vinamuumiza kweli kweli moyo, kwa sababu hapa kwenye huu ujumbe kuna neno ambalo amesema, wanaojifanya wananipenda, tafadhali Mwenyezi Mungu naomba uweze ukawaondoa kabisa katika maisha yangu wale wote ambao wanajifanya wananipenda na kunitamkia maneno ya I love you huku hawanipendi. Sasa hapa moja kwa moja watu wanahisi kwamba huenda ni Rayvanny ndiye ambaye ameandikiwa huu ujumbe. Sasa kuna mawili. Kuna jambo la kwanza, watu tunahisi kwamba huenda Paula alivyoondoka tu Rayvanny akajirudisha majeshi yake kwa Fayma, kwa sababu kuna posti Fayma aliweza kumwandikia shabiki, alimwambia kwamba una uhakika gani kwamba mimi na Rayvanny tumeachana. Huyu shabiki alimwambia Fayma ameachwa. Sasa pale chini Fayma akasema una uhakika gani? Tupe vithibitisho kwamba mimi na Rayvanny kweli tumeachana. Hii ikaturudisha nyuma sana na kuweza kutafakari kwamba huenda Paula alivyoondoka tu Tanzania na Fayma na Rayvanny wakarudiana hapo hapo. Watu tumehisi hivyo, na hii ni baada tu ya Paula kuandika maneno haya kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanajidai wanampenda, wanajidai wapo karibu naye, lakini kiukweli hawapo hivyo na ni waongo. Basi Paula anamwomba Mwenyezi Mungu aweze akaondoa jinsia au aina ya watu wa namna hii. Hayo ndio maneno makali kabisa ambayo mwanadada Paula ameweza kuandika. Lakini kuna watu wengine wanasema huenda hajamrenga Rayvanny, ni maisha yake tu ya kila siku. Kuna marafiki zake wengi ambao Paula nao, lakini kuna mashabiki pia, kuna mashabiki wa karibu kabisa wa Paula, huenda wanamwambia wanampenda, lakini kiukweli hawampendi, na nyuma wanamnenea maneno mabaya, wanamfanyia umbea na vitu kama hivyo. Hivyo Paula amechoshwa sana na hii tabia, na sasa hivi ameanza new chapter, ameanza maisha mapya, anakutana na marafiki wapya kabisa. Kupitia Instagram siku ya juzi alituonesha marafiki zake wapya kabisa ambao ameanza nao uhusiano wa urafiki, na ni marafiki wazuri kama ambavyo utatazama kwenye hizo picha, ni wanawake wazuri kabisa warembo kutoka nchini Uturuki. Lakini watu pia wamekuwa wana wasiwasi, kuna nini ambacho kinaendelea na kinaweza kikambadilisha Paula akili kabisa, kwa sababu sasa hivi anakutana na watu wapya, anakutana na wanaume wapya. Hivyo basi kama Rayvanny hatakuwa makini na hatakuwa loyal katika mahusiano yake, hii itaweza kumfanya na pia Paula asiwe kuwa loyal naye huko Uturuki na aweze kumove on na wanaume wengine. Sasa hii imeleta tension na imeleta Hali tete sana kati ya penzi la Rayvanny pamoja na Paula, na sasa hivi hatujaona tena Rayvanny akiendelea kumposti Paula. Tumeona Paula akiposti picha nyingi, ni picha mpya kabisa ambazo yupo Uturuki, lakini Rayvanny hajahangaika kuposti hizo picha. Instead ameendelea kupromote muziki wake wa hapa na pale. Sasa kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Paula? Kwa nini kuna vitu ambavyo vinaendelea na tunaona kwamba havipo sawa? Tunaona kwamba kuna jambo ambalo halijakaa sawa kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Unahisi haya maneno Paula amemlenga nani? Unahisi amelenga familia yake? Unahisi amelenga marafiki zake? Unahisi moja kwa moja amemlenga mumewe au mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Rayvanny? Hapo chini niandikie komenti yako, unahisi ujumbe ni wa nani? Lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku yanayotujia hapa Hot Chamber TV. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.